Watunguyas, ndio ujue ile story ya Antichrist game ya Brikicho. Cheki kama neno. Watunguyas, hii ni BudaBoss Live, malika kinuka tunakausha and aspake. Mimi ni Anka kwa Power BudaBoss. Na leo ni Super Sunday, mali supenda kuchambua vitu mbili tatu za Biblos hapa na pale, au sio? Watangu mazejo, wahenga walituambia dalili ya mvua ni mawingu. In other words, kuna vitu fulani ukicheki mtu wangu zinaweza kukupatia dalili ya something that is on the way ina come. Cheki story mtu wangu, ndo ujue mawingu zimeanza kutanda mtu yangu.
We must do everything in our power to end all wars on this earth and to establish world peace according to the will of the Creator, God. Therefore, all religions must unite under God as one. We pledge in sight of God, all people of the world, and the peace advocate to become under God through the unity of religion. We hereby acknowledge that we must be recreated through God's seed so that we might be recognized as the family of God, and in that likeness shine an eternal light upon the earth, loving our neighbors as ourselves. We recognize our need for repentance, as well as our need to show grace to all the people of the world, grace which can be seen in the light, rain, and the air of heaven, and through that grace lead humanity to salvation from death. We hereby pledge with all reasonable endeavor to take on this duty to establish peace and end all wars on this earth, and as a united religion to leave a world at peace as a legacy for our future generations to come. Considering the grace that we have received, we are moved to fully carry our filial duty to our Father. That is, to do whatever we can to make this world one over which God can reign. This we recognize as a task appointed to this generation. We recognize that when religions become united, wars will end and peace will become to the world. This has been the will of God and the purpose of religion for the past 6,000 years. Therefore, I hereby sign this agreement in sight of God, all people of the world, and peace advocates.
Buda, hey, hiyo ni story ya Unity of Religions Agreement. Three things na nibamba na hii story zenye mazee nimepika haraka haraka. Number one, hawa wote kwa hiyo agreement kuna ka statement kanasomwa kanasema that hii story inafaa lead all men to salvation from death. Of course nataka kuassume wanaongea kuhusu death ya violence. Lakini mtu yangu tukikaga salvation na death, reality inakuwaga ni Christ mtu yangu alikam kutu save from sin. Death inakuwaga ni consequence ya sin. Alright? The wages of sin ni death. Death haikukuja mbele ya sin. Sin ilikam alafu death ikakam. Una get? So Christ alikam kututoa mazee from sin, kutu save from sin. And of course thereby kutu save pia from the consequence ya the sin itself, which is what? Death. Lakini mazee ni hii crafting inanibamba. That mazee jo ile focus big tuko nayo ni kusave wadhi from the death of probably violence yenye ina come. Ina sound kitu poa, si ndio? Yaani ina sound kitu mazee, hata wewe unaweza taka mazee kuona iki happen. Wewe unataka kuona watu wakiuliwa ovyo ovyo. Lakini kuna kasiri kanacheza down mahali mtu yangu. Number 2, hapa ndio wanasema sikizeni hapa, all religions must unite as one under God. In other words, sikiza mtu wangu, wewe mazee jo bobo shanti nini wherever, sikiza hapa, tuone tuna serve mazee God mmoja. Tuko mazee chini ya one God. Una get eh? So usingangane hapa hivi wewe Mkristo na kungangana hapa hivi, oh if you don't receive salvation uende mbinguni. Oya. Si God ni mmoja. Sisi wote mazee basi tuna serve hiyo God. Si tunaelekea the same heaven. Ni nini mazee unataka kutusumbua na story ya Yesu na salvation? Kuwa mpole, stick to your lane, kila mtu stick to lane yake. At the end of the day, destination ni moja. Sasa uona jo story ya imega make sense. Na sasa unajua hapo hivyo kuna ka mushkili mahali. Lakini acha tukamko part 3 na nibamba kwa hii story. Ni wanasema mazejo the agenda ni kufoster world peace. Ku make sure we achieve world peace. Of course, nani anataka peace? Mimi, hey, boss. Mimi naweza furahi niaje nikisikia for the first time kuna peace Middle East.
Naweza sikiaje mtu yangu nikisikia mazee hakuna vita popote in the whole world? Peace ni kitu poa, man. Wacha ni contextualize tukiongea about world peace. Bwana, unajua hatujakuwa na msee ameweza kuachieve world peace. Msee ameweza kufanya so far tuseme hakuna watu wana fight against the other. Kila mtu anasema mazejo tuna work towards kuhakikisha kuna a semblance of peace across board. So imagine ule msee ata manage ku create a semblance of world peace. Imagine ule msee anaweza negotiate, amake sure Boko Haram imeacha vita yake. Amefanya Al-Shabaab imeweka vitu chini. Amefanya ISIS imeweka vitu chini. Amefanya watu wote wana fight across the world wanasema vita ni ya nini mtu yangu. Wala wadhi wamekuwa na madhongo against Israel wanasema tuna fight nini about Israel by the way. Kila mtu ameweka vitu down. Imagine huyo msee wadhi anaweza mpasivaje. Unaona kama inaweza kuwa difficult sana for msee kubelieve. Mbona msee anakaa like a god of sorts? Mbona msee amemanage kumake kila mtu akuwe at peace? Uchali mnataka kuniambia si God? Kudeceive raia itakuwa si kitu ngumu sana for ule msee atakaa amemanage ku bring about his story. Lakini sasa mtu wangu salia watu watakuwa na rejoice ndio elewe about the times and seasons. Ngoja tucheki First Thessalonians mtu yangu 5 verse 1 to 3. Teke teke tu. Biblos inawika. Now brothers and sisters, about times and dates we do not need to write to you, for you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. While people are saying peace and safety, destruction will come on them suddenly as labor pains on a pregnant woman, and they will not escape. Hiyo verse iko kwa hiyo clip mumetoka kucheki mti yangu, na ni interesting sana. Mti yangu, reality ni hii stuff tunacheki saa hii ni dalili ya kitu big na come, na tuwezi ichukulia vilight. Na ndio maana nijaribu kucontextualize, probably maybe it's not the best example, lakini najaribu tu kucontextualize hii discussion or appearance ya Antichrist venye inaweza kukupatia ka misleading fulani. Chekini hii clip kidogo nimeborrow kutoka kwa ile movie ya The Godfather.
Michael Francis Rizzi, do you renounce Satan?
I do renounce him.
And all his works?
I do renounce them.
And all his pomps?
I do renounce them.
Michael Rizzi, will you be baptized?
I will.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Michael Rizzi, go in peace, and may the Lord be with you. Amen.
Buda kwa hii Godfather huyu chali mumecheki anaitwa Michael. Michael mazee ametake over from budake. Budake ana run family ya mafia. Hawa dhini wa fiam, wanafieka watu kufieka watu. Buda amenyuria. Bro wake mwenyewe alikuwa na kaundo msee mzii, mtu yangu. Huyo jamaa ameenda amefanya vitu zake amenyuria. Michael ndio yule msee hakuna mtu angeweza kushuku chali anaweza kuwa mtu mbaya. Michael alikuwa msee mwizi. Michael mazee, hii scene tunacheki ya baptism yenye mazee, hiyo scene waga ni kali. Hiyo juxtaposition ni mazee ni noma. Ana baptize mtoi wake, anaulizwa mazee jo, hey, do you renounce Satan? Anasema eh. Lakini ile instruction amepeana mtu wangu, wale wadhi wanauliwa on his instruction, Buda ni fiam kuruka. The picture yenye mi hupata nikiimagine Antichrist na venye atakaa mapoteze mraia ni kuna wadhi watacheki Antichrist wa feel huyu msee ni msee mpoa, in fact ataka mreligious.
Lakini matendo saa zile katakam suddenly kufunikia watu, tutajua shetani reincarnate amekam. Message yangu ilikuwa ni simple. Mawingu imepanda, mvua inakam. The world imeanza kuset stage for Antichrist. Mimi na wewe lazima to set our hearts right ku receive Christ mwenye anakam. Sawa? At Freddy BudaBoss. Us kose heaven. Haina deadly. Yeah.